Yesu ndiye msaada wangu wa karibu kwa yote nayopitia, maana mimi siyawezi haya yote, ni wewe uyawezaye.
Mungu wangu.
Church Nakuru, eneo linaitwa Maili Sita. Mungu wa uzima awabariki na aweze kuwatenda mema. Nataka nisome kitabu cha Yeremia, Jeremiah 34 verse number 8. Kukataa kurudishwa katika utumwa mara ya pili. Maana tulikuwa watumwa tulipokuwa tumefungwa katika dhambi, huo ni utumwa. Tulipokuwa tumefungwa tusijue kweli, tukakuwa maskini na tukaambiwa matajiri ni devil worshiper. Tulikuwa watumwa. Sasa tukakataa, tukajua kumbe shetani amechukua vitu za watu wa Mungu, amesema ni za shetani, ni zake yeye mwenyewe huyo shetani. Lakini Bible inasema katika Haggai chapter number 2 verse 8, fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Na Mungu anasema na mahali hapa sasa, hapa tuko katika nyumba ya Mungu. Mungu anasema nitapajaza na utukufu. Mungu anauliza, ni nani aliyeona utukufu wa nyumba ya kwanza? Sasa anasema nyumba hii nitaijaza na utukufu. Sasa tulipokuwa watumwa, tulijenga nyumba za Mungu bila kujali viwango, tukajenga na nyasi, tukajenga na mabati na vitu ambazo si za dhamana na magunia. Tulikuwa watumwa. Sasa lazima tukaweze kukubali uhuru wa Mungu ukashuke katika mioyo yetu, katika mawazo yetu, na unaposhuka tukatae umateka. Sasa tusikubali kurudishwa kuwa mateka mara tena. Tulipokuwa wagonjwa tukashughulika na hospitali kupitia magonjwa zetu, tunashikwa na magonjwa kila wakati, tunakimbia hospitali hapa na pale. Hatukuona kama Mungu anaweza kuitwa, tunaweza kuita jina la Yesu likatuponya. Tulikuwa watumwa, leo Bwana ametuweka huru. Tunaweza kutangaza kansa ikauke na inakauka. Tunaweza kutangaza magonjwa ya kila aina ipotee na inapotea, kwa sababu hatuko chini ya utumwa mara tena. Na hiyo ndio utumwa ninataka nitangaze. Hata wakati huko nyumbani hatuendeni makanisani tukiwa vile jinsi ambavyo tulizoea. Tumefungiwa makanisa, tusomee tu pale manyumbani. Usikubali kurejeshwa katika utumwa kwamba shetani anaweza leta ugonjwa ukaona kana kwamba Mungu hawezi, anakuponya. Kama kanisa zikifungwa ulikuwa na imani ya kwamba Mungu anaweza ponya watu, hata sasa damu yake iko na nguvu, damu ya Yesu iko na uwezo, inaweza tusaidia ikatuponya. Iwe ni magonjwa ya korona, damu ya Yesu iko na nguvu na uwezo. Hakuna kitu, hakuna ufalme, hakuna ugonjwa, hakuna pepo iko na nguvu kuliko jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo pale mstari wa 8 maandiko inasema hivi, hii ndilo neno lililojia Yeremia. Nasoma Jeremiah 34 verse 8. Hili ndilo neno lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana baada ya mfalme Sedekia kufanya agano na watu wote huko Yerusalemu kutangaza uhuru kwa watumwa. Kila mmoja alipaswa kuacha huru watumwa wake wa Kiebrania, wanawake na wanaume. Hakuna mtu yeyote aliyeruhusiwa kumshikilia Myahudi mwenzake kama mtumwa. Kwa hiyo verse number 10, maafisa wote na watu waliingia katika agano hili, wakakubali kwamba watawaacha huru watumwa wao wa kiume na wa kike na hawatawashikilia tena kama watumwa, wakawakubali na kuwaacha huru. Verse number 11. Lakini baadaye wakabadili mawazo yao na verse number 11. Lakini baadaye wakabadili mawazo yao na kuwarudisha wale watumwa waliokuwa wamewaacha huru Na kuwafanya tena watumwa. Tumekataa kufanywa watumwa mara ya pili. Maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu lilikuja kwa Yeremia, na Mungu aliponena na Yeremia kama nabii akamwambia Yeremia ya kwamba nataka ukaweze kunena maneno yaliyo katika moyo wangu, ukaweze kuambia Wayahudi wote, ukaweze kunena na Waebrania wote, uambia kwamba wakaweze kuwaacha watu wote walio mateka, waache huru watu waende zao, watu waende wakanitumikie, watu waende wakaendelee kuunganika na jamii zao, wakawaache huru wakaendelee na biashara zao. Na kwa hivyo Biblia inasema waliposikia neno hili limekuja kutoka kwa Bwana, wote wakaingia katika agano, wakasema basi kama imekuwa hivyo, nasi tumekubaliana, lazima tuwaache watu wote huru waende wakatumikia Mungu, waende wakatumikia jamii zao, kwa sababu wakati uko mateka, kuna mambo hauwezi ukayafanya, haunaga ile freedom ya kutosha, kwa sababu freedom ni kumaanisha ukiwa na jua, kama uko ndani ya nyumba unaweza toka uote jua, lakini kama uko prison hauwezi ukasema masaa ya jua imefika, wacha nitoke nje nikaote jua. We ukiwa katika umateka huwezi kusema chai ya saa 4 imewadia, wacha nikakunywe chai, na saa hii nasikia nisikunywe chai, nikunywe maziwa peke yake. Hapana, haiwezekani. Wakati uko jela ni masaa ikifika ipigwe kengele, uambiwe ni wakati wa kukula, huwezi kusema mimi uniache nikaakae. Ile inafanyaga useme chakula hata ikiletwa mezani unasema sikuli saa hii, nitakula baadaye, nitakula saa 3, nitakula saa 2, na chakula ililetwa saa 1. Ni kwa sababu uko huru, unajitawala, uko kwako. Lakini kama hauko kwako, kama hauko huru, haukunywagi chai saa unataka, unakunywaga uji upate ama ukose. Kwa hivyo kuna umateka hata wa chakula. Ukiona uko kwako, uko nyumbani kwako na haukulagi kile unataka, unakulaga kile unaambiwa, unakula kile unapatiwa, hiyo ni umateka. Unahitaji kuwekwa huru katika jina la Yesu. Yesu akikuweka huru, Biblia inasema katika kitabu cha Exodus, anasema ya kwamba 23:25 anasema atakibariki hata chakula chako, kwa hivyo na maji yako. Hiyo inamaanisha unakula, unakunywa wakati unaotaka. Lakini wakati unapoona kuna kupimiwa hata chakula, hata saa ina jua, inawezekana ninaongea na mtu ambaye labda hata hiyo chakula tunaongea juu yake wewe huna, na kwa hivyo hauwezi hata tukiongea mambo ya chakula wewe unasikia kabisa huna hiyo chakula, unaona tu kulala njaa, unaona kushinda bila kula. Hiyo bado inaweza kuwa shetani amekuwekea mipaka, amekupimia chakula, huwezi ukapata utele wa chakula. Kuna watu wamewekwa maisha ya ndege wa angani. Watu waliowekwa maisha ya ndege wa angani hawawezi kuwa na chakula kingi, hawawezi kupata chakula kwa nyumba zao ya siku 2, 3, 4. Lazima kila asubuhi hiyo mtu amke aende afanye kibarua, arudi tena jioni ya kule, aende tena. Na nikasikia hata ikisemekana wakati kulikuwa kunawekwa lockdown Kenya, wanasema ya kwamba wakiweka hii kambi ya usiku, wakasema hatuwezi kufunga kabisa, kwa sababu wale watu wengi tuko nao wa Kenya ni wale wanaamka asubuhi, anaenda anatafuta, jioni tena anarudi. Tumekataa kuwa katika hiyo maisha. Lazima. Kwa nini hao kuna wengine? Kwa nini kuna wengine? Maana wanasema wengi ni wale wanaenda kutafuta waje wakule, lakini kuna wengine hata wakimaliza mwezi kwa nyumba watakula sausage, wakule bacon, wakule hiyo ingine, wakule mchele, na sio hii tu mchele ile ya kawaida, wanakula mchele ikipikwa kwa kijiji moja inanuka kijiji hiyo yote. Yaani kila mtu anaelewa hapo, hata akipita kwa barabara, hapa kunapikwa mchele. Kwani Mungu hawezi akakuweka hiyo kiwango? Tunatangaza hiyo kiwango ni yetu katika jina la Yesu. Yaani hata wakikaa mwezi mzima kwa Anakuja anampatia tena, anarudi anatafuta ingine analeta. Hiyo ndio itakuwa kazi yake. Lakini watu wa Mungu, Biblia inasema mtakuwa na mazao na wingi wa vyakula kabla hamjamaliza mlichovuna mwaka uliopita, mnavuna tena. Haleluya! Hiyo ndio maisha ya watu walio huru. Watu waliofungwa lazima wafungiwe kila heri, iwe ni afya, iwe ni afya. Unakaa kila wakati ukijua hii wiki ukiona imekwisha kujalazwa hospitali, unasema na hakika kabisa mwezi huu sielewi nini limetendeka. Mwezi huu nimekuwa mzuri sana, mwezi huu nimekuwa na hali nzuri sana, sijanunua dawa mahali, sijalazwa hospitali mahali. Hiyo inamaanisha umefungwa. Unapoona kila wakati ni hospitali, pesa zako ni za madawa, pesa zako ni za madaktari, ni utumwa. Lazima tukatae utumwa. Biblia inasema watu wangu wataishi kwa imani, na maandiko inasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Kwa hivyo tuna vitu ambazo tunaweza kuziumba, tunaweza kujitengenezea. Haleluya! Na tunazitengeneza kwa imani. Wakisema ni kubaya, tunasema ni kuzuri. Wakisema kuna shida, tunasema hakuna shida. Wakisema watu wengi watakuwa maskini baada ya hii korona, tunaanza kuwa na mipango na mikakati. Baada ya hii korona tutakuwa matajiri sana, maana maono labda tulikuwa nayo tukasimamisha, tutaenda kuitekeleza, tutaenda kuimplement baada ya hii korona. Yaani hatuwezi kukubali kurudishwa katika utumwa mara ya pili. Ulikuwa na maono Januari, ulikuwa na maono Februari ya jinsi mwaka huu utajipanga, ujenge nyumba, ununue plot, ununue gari, usomeshe mtoto, ufanye hii na hii. Hata sasa tumekatana na mawazo yote ya kuja kutuambia hatuwezi, ya kuja kutuambia haitawezekana mipango tuliyokuwa nayo. Hapana, mbinguni kuna kila kitu, na Yesu ako tayari kutupatia chochote tunataka. Nasema ombeni nanyi mtapewa. Bwana asifiwe. Tukiomba kwa serikali itatuambia kulikuwa na COVID-19, lakini tukiomba kwa Mungu hatatuambia mbinguni kulikuwa na corona. Mbinguni hakuna corona. Corona iko hapa duniani. Corona imeshika ulimwengu, lakini mbinguni kuna kila kitu. Sasa Bible, Mungu anasema, hasemi tuombe serikali, hasemi tuombe mwanadamu, anasema ombeni nanyi mtapewa. Bwana sifiwe. Niiteni, hasemi tuite mtu yeyote, anasema niiteni mimi nami nitawaitikia. Kwa hivyo nataka nikwambie ya kwamba store ya Mungu imewekwa mahitaji yako, na kama kuna hitaji uko nalo, anza kujipanga kupokea katika jina la Yesu. Nasema anza kuwa tayari, kwa sababu inaachiliwa, na ikiachiliwa haitaachiliwa kutoka tu Kenya, itaachiliwa kutoka mbinguni, haitaachiliwa kutoka Amerika, itaachiliwa kutoka mbinguni, kwa sababu mbinguni economy haijaharibika, mbinguni korona haijaingia. Bwana sifiwe. Ikiingia mbinguni, Wakristo tunaweza kutetemeka na tukajua mahali pa msaada wetu pameguzwa, pameguzwa. Lakini kama mbingu iko sawa, kwetu hakujaguzwa na hakutaguzwa, taifa letu halijaguzwa, kwa sababu Paulo anasema sisi si wenyeji wa duniani, uwenyeji wetu uko mbinguni. Kama uwenyeji wetu uko mbinguni na hakujaguzwa na korona, mbona ustuke? Haleluya! Kustuka ni kurejeshwa katika utumwa mara ya pili. Kwa hivyo Biblia hapa imesema, Mungu akasema kwa kinywa cha nabii ya kwamba waachilieni hawa watu waende wakaweze kunitumikia, na kusikuwe na mtu yeyote atakayemshikilia Myahudi yeyote. Na Biblia inasema wakaingia katika ile agano. Walipoingia katika ile agano, Biblia inasema wakawaacha huru. Lakini wale watu walipoenda, ninaona hata wao walipoachiliwa hawakufanya haraka. Bwana sifiwe. Kulikuwa na roho ya delay inawafunga. Wapendwa, ni makosa kuruhusu roho ya delay ikukalie, kwa sababu wakati tarumbeta itapigwa, Ya kusema ingieni kwa destiny zenu, ingieni kwa ushindi wenu. Utawapa wengine nafasi ya kuingia mpaka waingie nafasi yako. Ukaja ukaambiwa hauwezi ukaingia kwa sababu tayari kumejaa. Kumbe ni wewe unakuwaga na roho ya kukuchelewesha, unakuwaga na roho ya delay. Wakati Mungu anasema ni mwezi wa Mei, mwezi wa Mei, muingie kwa baraka zenu, muingie kwa ushindi wenu, mimi Bwana nitawapigania. Wewe unabaki bado mwezi wa 4, unabaki mwezi wa 3, kisema unajua corona ilifika. Unajua corona ilifika mwezi wa 3, I think tarehe 15. Sasa kama unaongea mambo ya corona Mei, bado utakuwa umebaki mawazo yako iko pale mahali iliingilia. Lazima tukaweze kutangaza mambo yote yawe mapya, kwa sababu kitabu cha Revelation 21 Biblia inasema nikaona mambo yote yamekwisha kuwa mapya. Haleluya. Biblia inasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya, na si Mungu akatupatia nchi mpya, na si Kenya yetu ikawe mpya katika jina la Yesu. Mahali hii magonjwa haitaongezeka, na kama haitaongezeka itakosa kuongezeka kwa sababu ya Wakristo kukesha. Hata tusipokesha, Bwana asifiwe, tukaimba ule wimbo watu wanaimba na kukaa kila wakati tuko kwa runinga, kwa maredio, kutaka kuelewa wako wangapi, wangapi wamekufa, wangapi wameongezeka, nchi gani iko na wangapi, taifa fulani iko na wangapi. Wakati tunakuwa na interest na yale, hata sisi tutawekwa kwa kikapu moja. Tumekataa katika jina la Yesu. Nasema tumekataa. Sisi wakiimba shida, tutaimba uponyaji, tutatangaza hata wao wako na COVID-19 hawatakufa, wataishi, walee watoto wao, wataishi, wafanye biashara zao, wataishi, waendelee kuwa na wake zao na waume zao katika jina la Yesu Kristo. Shetani ashindwe anayekuwazia mawazo mabaya. Inawezekana kuna mawazo ya shetani yamejaa watu, watu wanaona ukikufa, wengine wanakuombea ushikwe na hii corona, uwaachie bwana yako, uwaachie mke wako, uwaachie watoto wako, maana wameshindwa vile wanaweza penya wakuharibia watoto. Sasa wanauliza, na si huyu ashikwe na corona? Washindwe na wachanganyikiwe katika jina la Yesu. Hatuondoki taifa letu, hatutaacha Kenya yetu, hatuachi jamii zetu, bado tunaishi. Nasema tutaishi, na hatuishi tu hivyo tukiwa na shida, tunaishi tukiwa na mali nyingi, tukiwa matajiri sana, tukiwa na jamii zetu. Lazima tuongezeke. Mwaka huu ni wa kuincrease, mwaka wa kuongezeka, si mwaka wa kwenda chini, si mwaka wa kudunishwa. Hapana, sio mwaka wa kwenda kusimama kotini tunakaa jela. Hapana, sio mwaka wa accident, mara umevunjwa mguu, mara umevunjwa mkono. Hiyo ni utumwa na tumeikataa. Shetani ajue hakuna mlango tutafungua. Tumekataa magonjwa haitatupata, mauti hatutaipea nafasi. Bwana sasa, unaweza rudishwa mawazo yako kwa utumwa, ukaanza kuona hema ya maombolezo kwako, kwa sababu hauendi kanisa, hautiwi moyo. Hapana, ukiwa hapa huko ninakunenea, nikwambie, tumekataa kurejeshwa katika utumwa. Utumwa wa shetani tumeukataa, tumeulaani katika jina la Yesu. Kwa hivyo wale watu walikuwa na delay. Maandiko yanasema wale walipoghairi wakasema hao watu warejeshwe katika utumwa. Adui unapomshinda katika area fulani, huwa anakupa ruhusa ya uondoke. Anakuondoa katika hiyo area, uondoke uende. Kama ulikuwa kwa umaskini, anakuachilia, kwambia enda ukafaulu. Sasa utakuwa kwa hatari kama utabaki hapo ukipanga panga mambo ambayo haitimii. Ati na sasa nianzeje hii biashara, nianzeaje? Nianzie wapi? Nifanye nini? Nijipee miezi ngapi kwanza? Ninaona kichwa yangu imefunguka sasa, ninaweza kufanya biashara. Nijipatie kama hii mwezi ikwishe ama hii ingine. Yaani unabaki pale ukizunguka, hauingii kwa kile ambacho Mungu amekuamuru uingie. Unabaki pale ukifanya mahesabu. Hawa walipofanya Tembea kwanza, ama tunaenda kwa my brother, ama nisalimie mama kwanza nikimbie kwa alikutiliwa hapo. Wakaambiwa wakubwa wamegairi. Shetani ashinde. Kaambiwa wakubwa wamegairi. Kauliza ni nini? Kaambiwa sasa nyinyi wote kila mtu arudi kwa mkubwa yake, aendelee kumfanyia kazi. Angalia wana wa Israeli wameondoka na tena wanakimbia, wanaenda kwa mwendo wa kasi, na hata kama wanakimbia hawadelay, bado Herode huyu Firauni akasema hawa watu wakimbizwe, warudishwe katika utumwa, na wakakimbizwa. Ilibidi mkono wa Mungu uweze kusimama, uweze kuingilia ili Waisraeli wasirudishwe katika utumwa mara nyingine. Nimekuja ninene na wewe asubuhi ya leo, nikuambia kwamba kataa kurejeshwa katika utumwa mara ya pili. Ulikuwa unanena mambo ya ushindi mpaka watu walidhani labda ikifika mwezi wa Mei utakuwa umechange maisha yako, lakini bado hakuna kitu imebadilika. Yawezekana umerudishwa katika utumwa. Wewe unadhania kwa sababu kuna corona hakuna watu wanajenga manyumba za ghorofa? Zinajengwa, zinajengwa. Unadhania kwa sababu kuna corona biashara hazifunguliwi? Hapana, zinafunguliwa za mamilioni. Kuna watu bado wana plan, hata kesho Monday kuna biashara mpya zitafunguliwa, kuna gari mpya zitatolewa showroom. Showroom hazijafungwa, ni hoteli zilikuwa zimefungwa na zikafunguliwa chache chache. Showroom ziko bado zinanunuliwa magari, magari bado inaingia Kenya. Bwana sifiwe. Inawezekana yako ilikuwa hapa, moja yake hizo zinaimpotiwa hapa, na wewe ukawa umepungukiwa na imani. Inawezekana hizo biashara zinafunguliwa kesho, yako ilikuwa moja ya hizo, ukagairi, ukaanza yani kusikia moyo wako hauna imani ya kupossess kile ambacho Mungu alikuwa ameachilia. Nimekataa kurudishwa utumwa mara ya pili. Lazima nione kile ambacho Mungu alipenda nione. Wengine wakiona kuisha, Mungu hakutaka nione kuisha. Mungu anataka nione ushindi katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka nione kukamilisha vizuri mwaka wa 2020. Haleluya. Sisiki mtu yeyote kwetu 2020. Sisiki mshirika yeyote 2020. Sitasika rafiki yangu yoyote 2020. Kama itabidi abaki uhai kwa sababu ya imani yangu. Hiyo ndio declaration ninafanya siku ya leo. Sitasika mtoto wangu, sitashika familia yetu hata mtu mmoja, sitashika mshirika hata mmoja, sitashika hata mtoto wa mshirika hata mmoja, katika jina la Yesu. Marafiki zangu wote popote mulipo, ninasema hamtakufa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Majanga ni utumwa, majanga ya mioto, majanga ya magonjwa, upone ukufe, uko tu pale hospitali miezi 2, mwezi mzima, miezi 3, 4, ni utumwa. Kesi iko kotini inazunguka tu, hata kama saa hii koti zimefungwa, ati ndio unafurahia ukisema sasa at least tumepewa pewa kupumzika. Hakuna hiyo roho ishindwe, na kila kesi unapangiwa na adui imrudie mara 7 kwa moto na kwa damu ya Yesu, na kung'oa katika mikono ya kesi, na kung'oa katika mikono ya mahospitali, na kung'oa katika mikono ya mioto na kufilisika. Tumekataa kufilisika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hata wakati huu kunaonekana kuna miale ya moto, nasema tutapita kwa hiyo mioto. Kama Shadraka na Meshaki walitupwa kwenye mioto, hata sisi Kenya yetu imetupwa katika korona. Tunatangaza hizo mioto, tunatokea katika jina la Yesu. Hatutapoteza hata shilingi moja katika jina, hatutapoteza hata shilingi moja kwenda quarantine, hata shilingi moja hatuingii. Tumekataa katika jina la Yesu. Hizo quarantine ziko kila kaunti, lakini tunasema haiko kwa sababu yetu, katika jina la Yesu. Haleluya. Tutapita kwenye mioto popote imewekwa na hatutashukiwa. Nasema hatutashukiwa kwamba tunaweza kuwa waathiriwa, maana hata hiyo magonjwa haiwezi kuchanganyika na damu zetu, kwa sababu hatuko tu na damu yetu, tuko mpaka na Nituma asubuhi ya leo na hili neno nikwambia, usikubali kurejeshwa katika utumwa ambao Mungu amekutoa na akakutoa na akakutoa. Mwambie adui, huku nataka kutangaza mimi huku nilitoka wakati nilianza kuamini ya kwamba kansa ni kama homa uweponi mwa Mungu. Wakati nilianza kuamini arthritis, diabetes, high blood pressure, hiyo magonjwa ni mapepo ya kukemewa. Wakati niliingia katika imani hiyo, magonjwa inataka kukuandama ya high blood pressure, iambie wewe haurudishwi katika utumwa wa mawazo. Una imani ya kutosha, na hiyo imani yako inaweza kuhamisha milima. Hiyo milima ni COVID-19, hiyo milima ni umaskini, hiyo milima ni kukosa kazi, hiyo milima ni kupungukiwa aidha kiroho ama kimaisha. Hiyo milima tunaihamisha asubuhi ya leo katika jina. Singependa tusimame tukaweze kumwomba Bwana wote, pahali popote ulipo, simama na miguu yako. Ni nafasi hii ya kuomba na kukemea roho ya utumwa makataya baganda katika jina la Yesu. Shaka baganda. Baba, tunaomba kila utumwa ambao adui alikuwa amekusudia kwamba sisi tutaurudia, tunampinga huyo adui, tunamchoma huyo shetani, tunamlaani huyo ibilisi na magonjwa zake na kesi zake na mitego yake, achomeke kwa moto na kwa damu ya Yesu. Baba, tunakuomba tusaidie, hiyo utumwa walikuwa wametupangia, tumeishinda kwa damu ya Yesu, tumeikemea kwa damu ya Yesu, tumeisambaratisha kwa damu ya Yesu. Asante kwa kutusaidia kulijua neno lako. Unasema tutakapojua ukweli, naye huo ukweli utatuweka huru, na huyu mpendwa ya kwamba ako huru, na kama kulikuwa na maroho zilikuwa zinataka kumrudisha kwa utumwa, hizo mapepo ninazichoma kwa moto na kwa damu ya Yesu. Kama jina lako lilikuwa limeanza kutajwa kwa wale ambao watapelekwa quarantine, tunakemea hiyo maroho, tunafuta jina la huyu mpendwa anayetutazama mchana wa leo. Tunainua damu yako Yesu ikaweze kuwa mlinzi, ikaweze kuwa mchunga kwa maisha yetu. Bwana tulinde, tuondokapo turudipo, hatutapatana na madhara, hatutapatana na hatari. Maandiko inasema maadui watakuja kwa njia moja, utawatawanya kwa njia saba. Maandiko inasema ulituma neno likaponya watu wako, na kwa hivyo asubuhi ya leo tumelichukua hilo neno kama silaha likatupigania mashariki, kaskazini, kusini na magharibi tuendapo, hatutapatwa na mabaya. Rebaganda bazaya, rekamaganda bazaya, makataya rabaganda, shakaganda, rekabaganda, shakabaganda ribaganda, rekabababoshane, rekalibaraba, rekabaganda, repakatayaba. Tunapigana na kila roho kinyume na maisha yetu. Mwezi wa Mei tumeubariki, tumebariki Mei, na kila siku ya Mei na kila wiki ya Mei itatufeva, itatufaa katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana uzima abariki naweze kuwatenda mema. Wale mnaotutazama mkiwa nyumbani, inawezekana uko hapa unatutazama na hujaokoka, nataka nikupe nafasi hii ukaweze kumkubali Yesu katika maisha yako, awe mwongozi na mtawala wako. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa, andika majina yangu kwa kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo nitakufuata katika jina la Yesu, nimeokoka na kuamini. Baba mwenye nguvu na uwezo, naombea huyu amepeana maisha yake kwako, mdumishe, msimamishe, muondolee majaribu ya kumrudisha nyuma katika utumwa wa dhambi. Tumevunja na tumebomoa madhabahu ya dhambi, tumekuinua Yesu, tawala, tukuka, onekana. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana akubariki na kutende mema. Inawezekana kwa sasa hivi hatuna mahali tuweza kukusanyika kama makanisani, maana zimefungwa kanisa mpaka wakati tunangoja serikali itatangaza tena turejelee kanisani. Lakini katika mitandao hii ya Facebook unaweza kuendelea kupatana nasi, unaweza kuendelea Pia kupatana wahubiri wengine ambao wako katika hizi social media, na najua kwamba wataendelea kubariki maisha yako na kuendelea kuinua wokovu wako. Mungu akubariki. Ningependa niwape fursa hii wale wote ambao wako na namba zetu, popote ulipo unaweza ukatuma sadaka yako, fungu lako la kumi. Usiseme kwa sababu makanisa imefungwa kwamba hutatoa sadaka yako, kwamba hautatoa fungu lako la kumi. Ni vizuri kumheshimu Mungu kama vile maandiko yanasema, heshimu Mungu na mali yako na matoleo yako. Na tukaona Daudi akisema kwamba mtolee Mungu dhabihu inayostahili wakati katika ibada ya kwanza. Kwa hivyo wakati huu ninakupa wa kutoa dhabihu yako, tuma sadaka yako, tuma fungu lako la kumi ukiwa hapo nyumbani, na Mungu uzima atakubariki na atakutenda mema. Mahali hapa kama vile nimekuwa nikiwaambia, tuko mahali pa jengo mpya. Tumeshajenga hii kanisa, hatujakamilisha kabisa, na kwa hivyo bado tunahitaji msaada wako, na najua kwamba Mungu atakubariki na atakutenda mema. Mungu uzima awabariki na atawatenda mema. Wacha niombee hii sadaka. Baba, katika jina la Yesu, naombea kila sadaka na fungu la kumi, watu wako wanapotuma, wabariki na watende mema. Ninaachilia utajiri kwa maisha yao na kwa mifuko yao na biashara zao. Ninakemea umaskini wa shetani. Naachilia baraka zako zikafuata watu wako. Asante kwa sababu umetubariki. Tubariki mara 30, 60 na mara 100 kulingana na utajiri ulio katika Kristo Yesu. Amen and amen. Bwana uzima bariki na atawatenda mema hadi wakati mwingine. Bwana uzima bariki. Amen.
Nifungulie milango ya mbinguni kwa yote ninayopitia, ni wewe uyawezaye. Shida zangu zimekuwa